Anthony Lusekelo aka Mzee wa Upako amewajia juu wale wote ambao wanatumia jina lake vibaya, kwamba hili jina bwana ni la kwangu, yaani Mzee wa Upako mmiliki ni mimi. Kwa hiyo nyie ambao mnalitumia vibaya, tafadhalini jamani, hili jina nimelijenga kwa muda mrefu sana. Hebu tumsikilize vile ambavyo akiongea Mzee wa Upako kuhusiana na jina hili la Mzee wa Upako.
Mimi ndio mwenye jina la upako, mzee wa upako. Hilo neno upako huo ni jina langu mimi, hiyo brand ni yangu mimi. Wengine wote wamekopi na kupesti. Kukopi na kupesti jambo jema, sio jambo baya, jambo jema. Lakini muasisi lazima aheshimiwe. Kwa maana msitumie neno upako, nyie vijana, wahubiri vijana, mitume na manabii, kudanganya watu. Mnaweza mkawa na mbio nyingi sana, lakini njia hamjui. Hamjui siri. Kwa nini Mungu aliniambia nisimamie neno upako mpaka leo imekuwa brand kubwa, na mnatumia kujenga makanisa yenu, mnatumia kuvuta watu kwenye huduma zenu. Kwa ni vizuri sana. Sisi tunasema leo tunamheshimu Nyerere. Ukitaja Tanzania huwezi kuacha kumtaja Julius Kambarage Nyerere. Ukitaja tu Tanzania, picha ya kwanza kujia akilini mwako ni Julius Kambarage. Sasa tusifike mahali kusema kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Ili uendee kuwa mamba usiwe kenge, ni vizuri mimi mzee wa upako anisikilize. Je, mzee wa upako, je, malimao yanaweza kuwa na upako? Nikayaombea kana na upako? Je, mzee wa upako, je, chumvi naweza nikaiombea kana na upako? Mafuta upako ilifika mahali wa Pentecoste walikataa kuyatumia, walianza kunyanyapaa kuyatumia. Mimi nikayasimamia kwamba hapana, kuna Mungu katika mafuta hii. Ndio Mungu alituelekeza tutumie mafuta mizeituni. Nikatukanwa sana kwenye maredio ya Wakristo. Sana tu, sio kidogo. Tena wazi wazi. Mijadala, midahalo. Leo mafuta upako, kila mafuta upako, mafuta upako, mafuta upako. Sasa mwenye siri, kwa nini ulisimamia hili jambo? Kwa nini? Na sikusimamia tu kwa maana kwa mamilioni ya fedha. Channel 10 nimekaa hapa katika TVs sio chini ya bilioni 1 nimelipa. Sio chini ya bilioni 1 nimelipa. Kwa miaka yote hii. Zikiwa chache bilioni 2. Nimekaa Star TV, nimekaa Channel 10 kwa miaka 15. Nimejenga brand hii ya upako na mafuta ya upako. Nataka niseme nini? Nasema matumizi ya mafuta ya upako, matumizi ya neno upako yasilenge kudanganya watu, kutapeli watu. Mtakuwa na mbio nyingi sana vijana, nyinyi mnaanza huduma leo au jana au miaka 7 iliyopita, lakini njia hamjui. Ndio maana Wapentekoste wote mnajua Tanzania miaka 96, 96, 94 katika makanisa yetu tulikuwa tuna watumishi wa aina mbili: askofu, mchungaji, mwinjilisti. Kwa mbali mwalimu. Tulikuwa tutambui hautasikia mtu anasema nabii miaka 95 au mimi mtume. Hautakuwa utausikii. Aidha ni mchungaji au mwinjilisti au askofu, kwa mbali sana mwalimu. Lakini huduma hizi mbili zilikuwa hazitajwi sana kama kwa sasa. Mtu wa kwanza Tanzania kusema na huduma ya utume akatokea hadharani ni mtu anaitwa Dansan Maboya toka Morogoro. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema mimi ni mtume Dansan Maboya. Alitengwa na wa Assemblies wenzake, Assemblies EAGT, alitengwa. Mtu wa kwanza kuombea watu wanaamka, tunashangaa. Miaka 93, 94 alikuwa ni Dansan Maboya. Ndio alianza kupuliza watu wanaanguka, watu wanaanguka hapa Tanzania. Kwa ukimtafuta mtume wa kwanza Tanzania ni nani? Dansan Maboya. Mitume wote mwende mkaobee kwa Maboya. Mkikwama mumfuate Maboya. Kwa mimi huduma ya utume, mzee ulianzaje huduma ya utume? Maboya. Mtu wa kwanza kuita mimi nabii, mtume na nabii Tanzania wa kwanza mwaka 96, wa kwanza ni Josephat Mwingira wa Mwenge. Tukamshangaa, huyu anahitaji nabii na mtume. Leo mmekuwa mko manabii na mitume wengi, lakini mtu wa kwanza aliyekata utepe ni Josephat Mwingira wa Mwenge. Mtume na nabii ulioko unakwenda Mwenge pale kuobee.
Ukipata sadaka zako fungu la 10 zaka unapeleka Mwenge. Mtume ukipata zaka unampelekea Maboya. Hiyo ndio Torati, ndio manabii, ndio nizamu ya Biblia toka zamani za baba zetu. Wakumbukeni waliowatangulia, maandiko yanasema. Waangalieni waliowatangulia, katika Biblia imeandikwa. Mtu wa kwanza aliyesimamia wanawake kuvaa vilemba, lazima mwanamke uvae kilemba unaposali, unapoenda kanisani, ni Zakaria Kakobe, Bishop Zakaria Kakobe wa Mwenge. Ukianza leo kusema wanawake wote wanavaa vilemba kanisani, unakwenda kuobey Full Gospel Mwenge kwa Kakobe, maana ndiye aliyekutangulia katika chain hiyo. Hali kadhalika, sio mnaongea ongea upako utakuwepo, upako utatembea, upako utafungua. Jueni mimi ndio mzee wa upako. Nikinungunika ole wenu, na nitanungunika mtakaotumia upako vibaya, kutapeli watu, kudanganya watu.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.